Leo kuliko wakati mwingine wowote maishani, tunaishi katika kipindi ambacho gunduzi mbalimbali zinaendelea kufanyika na tafiti na majaribio ya kuleta ufumbuzi wa mambo mengi duniani zikiweza kutambulika, na bajeti nyingi za mataifa mbalimbali pia zikielekezwa katika tafiti za kisayansi, za kiteknolojia, lakini pia hata intelijensia katika mataifa mbalimbali ikiongezeka katika masuala mazima ya ulinzi na usalama, na bado bajeti nyingi sana zikipelekwa huko kwa ajili ya kuhakikisha watu ambao wanatoka katika maeneo mbalimbali, iwe ya hadhi ya juu sana, hata hadhi ya kati na hata hadhi ya chini, yanahakikishiwa ulinzi na usalama. Binadamu bado amekuwa na uwezo wa kufikiri na kutumia ufahamu na maarifa ambayo yuko nayo na elimu ambayo anaipata darasani na taaluma na hata kwa vipaji, kuweza kufanya ugunduzi na kufanya vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana ni vigumu sana kurahisishwa katika utendaji wake kazi, na kuwa na njia nyepesi sana ya kupata majibu ya maswali ambayo watu wamekuwa nayo. Ninakumbuka mtu mmoja maarufu bilionea ambaye anaitwa Bill Gates aliwahi kuzungumza ya kwamba ni rahisi kumpatia mtu mzembe au mzito katika kufanya kazi akafanya kazi iliyo bora, kwa sababu ukimpatia kazi ngumu mtu mzembe anatafuta njia nyepesi ya kuifanya ile kazi ili aimalize, lakini saa nyingine mtu mwenye bidii ukimpatia hiyo kazi anakuwa na mlolongo mrefu sana. Si promote mtu mzembe apewe kazi ya kufanya kwa sababu anaweza akaiharibu, lakini yeye huo ulikuwa ni mtazamo wake katika kueleza. Pamoja na hayo yote ambayo nimetoka kueleza, kuna kitu muhimu sana ambacho tunapaswa tukitazame. Pamoja na maendeleo makubwa na mafanikio makubwa na hazina nyingi za madini mbalimbali ambazo zimekuwa zikihifadhiwa maeneo mbalimbali kwa ajili ya utunzwaji wa thamani ya pesa, bado kiwango cha usalama katika maeneo mengi sana ambapo usalama umeimarishwa sana bado kinaonekana kutetereka. Na hii ni kwa sababu ya matishio mbalimbali ambayo yameendelea kuwepo, kwa sababu kadri jinsi ambavyo watu wanabuni njia salama za kutunza mazingira, za kutunza na kuweka ulinzi mkali, ndivyo ambavyo kuna watu wengine ambao wanakaa wanawaza na kupanga njia za kufanya uhalifu katika mazingira hayo magumu. Ndio maana mwaka juzi tukasikia katika nchi ya Marekani na mataifa mengine, hasa kutoka kwa wadukuzi ambao walikuwa wanatokea Russia kudukua email za watu wengi, lakini pia kuingia katika akaunti za watu wengi za siri na kuweza kujaribu kudukua vitu vingi. Lakini ni vitu ambavyo ukiviangalia, yani njia ambazo zilitumika kwa ajili ya kulinda akaunti mbalimbali ni kubwa sana, lakini bado kuna watu ambao ni wezi wa mitandaoni ambao walijaribu kufanya kitu fulani. Hiyo yote tu ni kujaribu kuonyesha kwamba pamoja na nguvu kubwa ambayo inatumika na watu wenye akili na uwezo mkubwa ambao Mungu amewajalia katika kuhakikisha kwamba dunia inakuwa sehemu nzuri na salama ya kuishi, kama ambavyo umekuwa ni msemo wa muda mrefu na nyimbo zikipata kuimbwa, make this world a better place for life and kwa ajili ya kuishi au kwa ajili ya watu kuweza kuishi. Lakini bado kumekuwa na mashaka mengi sana na woga na miito mbalimbali kutoka kwenye jamii mbalimbali za kimataifa na taasisi mbalimbali katika kuonyesha kwamba bado kuna maeneo ambayo kumekuwa na changamoto kubwa sana ya ulinzi na usalama. Magereza makubwa na maarufu yameendelea kuinuliwa, mengine yanajaribu kufungwa taratibu kama Guantanamo, lakini pia katika kila mataifa utakuta kuna gereza fulani maarufu au kuna vituo fulani maarufu na muhimu ambavyo vimekuwa vikitunza na kutengeneza tabia za watu ambao wanaonekana kuwa ni wahalifu, au watu ambao wanaonekana jamii imewakataa, au watu ambao wanaonekana ni hawawezi kuendana na jamii kutokana na matukio ambayo wamekuwa wakiyafanya. Na kwa sababu hiyo, pamoja na vituo vya kuzuia masuala ya uhaini na kuzuia wahalifu kuwa vingi kama jela hizo ambazo nimetoka kuzitaja na magereza, lakini haijawahi kutosha kwamba uhalifu ukapungua, kwa sababu kuna kitu ambacho kiko ndani ya watu hakijawahi kuguswa moja kwa moja. Sisemi kwamba wote hawajawahi kuguswa, lakini kwa eneo kubwa sana yamekuwa yakiguswa majani, lakini mzizi na shina vimekuwa vikishindwa kuguswa. Watu wengi duniani ukiwaangalia, wengi ambao hawako magerezani kuliko wale ambao wako magerezani. Nitarudia tena, watu wengi ambao wanaishi nje ya magereza ya kuonekana ni wengi kuliko wale ambao wanaishi ndani ya magereza ya kuonekana. Lakini kiuhalisia Watu wengi duniani wanaishi kwenye magereza yasiyoonekana kuliko wale ambao wanaishi kwenye magereza yasiyoonekana. Naweza nikafafanua kitu kimoja kizuri. Ukiona mtu anafanya kitu asichokipenda na akimaliza kufanya anajichukia na kukasirika na kuwa na huzuni nyingi sana, hilo ni moja ya gereza, na mtu angetamani aweze kutoka, lakini hawezi kujifungua mwenyewe, kama vile ambavyo wafungwa wengi katika magereza mengi hawawezi kujitoa wao wenyewe wala kuweza kujiombea msamaha wao wenyewe, lakini mpaka wasamehewe au muda wao wa vifungo uishe. Lakini kwa wale ambao walikwisha kufungiwa vifungo vya maisha, unakuta wengine wanakuwa hawana matumaini, au wale ambao wamehukumiwa kuuawa au kufa. Lakini uhalisia ni kwamba kuna vifungo mbalimbali ambavyo watu wanakuwa wakiwa navyo, wengine bado wakiwa kwenye taasisi za kufanya maamuzi mazito. Unaweza kukuta wengine ni viongozi katika idara mbalimbali ambazo zinajali nafasi zao, lakini ukiwaangalia wao mioyoni ni wafungwa. Ni wafungwa katika vifungo mbalimbali, ambapo katika kila iko kifungo, kama nilivyotangulia kuzungumza pale mwanzoni, mtu anatamani asifanye kitu fulani, lakini katika kile asichotamani kukifanya anajikuta anafanya. Anakuwa kama mwandishi mmoja maarufu na mtu mmoja mwenye akili sana na ambaye alikuwa akizunguka na kuwashauri wakuu mbalimbali, wakuu wa mikoa, magavana na hata wafalme wakati wanaitwa Paulo. Alikuwa akiandika ya kwamba kwenye moja ya kitabu chake au barua yake moja kwa marafiki zake ambao walikuwa wanakaa jiji la Rumi, anawaambia kwamba lile nitakalo kulifanya sipati, ila lile nisilolitaka ndilo nilifanyalo. Alafu anasema ni nani atakayeniokoa na hali hii mbaya ambayo niko nayo? Nimejaribu kufafanua kitu. Kwa kuna watu wengi sana ambao wanatamani wafanye kitu fulani lakini hawawezi kufanya. Pamoja na maendeleo makubwa ya kuweza kudhibiti masuala ya nje, lakini ndani wangetamani waweze kuwa huru, lakini imekuwa ngumu. Labda niseme tu kifungo kimojawapo. Kuna watu wengi duniani ukiwatazama wamekuwa na magonjwa ambayo yanawagharimu pesa nyingi sana, lakini pia yanatugharimu pesa nyingi sana kutokana na mengine kutokuwa na tiba. Kwa mfano tu, kitu kama post-traumatic stress disorder au hypochondriac, yani ile hali ya mtu kuwa na msongo mkubwa wa mawazo kwa namna ambavyo unakwenda kuathiri mpaka kukauka kwa mifupa kutokana na mafuta kuisha, au watu wengine kuweza kuwa na blood pressure, au watu wengine kuwa na ulcers, kuwa na vidonda vya tumbo kwa namna mbaya zaidi, wengine kupata shida ya katika migongo, wengine kupata shida ya matumbo kuuma sana na mambo mengine mengi, wengine mpaka wanapata ukichaa kwa sababu ya stress, kwa sababu ya mawazo mengi, msongo wa mawazo, na ambao ukiuangalia mara nyingi unakuja kutokana na mtu kutokuwa na suluhu ya jawabu fulani katika maisha, au saa nyingine mtu kutokuwa na moyo wa kuweza kuachilia kutokana na vitu vingi vilivyojaa moyoni, hasa kutokana labda na maumivu fulani ambayo ameyapata, na kwa sababu hiyo amejenga uchungu, na ule uchungu umekuwa ni kama vitoweo au chakula ambacho kimeshuka mpaka pande za chini za tumbo, mpaka unasikia mtu anasema nasikia kwenda kuharisha, kutokana na aidha alisikia maneno fulani ambayo aliweza kumuumiza, na yale maneno mpaka mtu anasikia kwenda haja. Kwa kumekuwa na changamoto kubwa sana ya watu ambao wanatamani kuweza kuwa huru lakini hawako huru. Ukiangalia kwa nje ni mtu mwenye kuheshimika, ni mtu mwenye kufanya vitu vya kueleweka, ni mtu ambaye anapewa nafasi, ni mtu maarufu, lakini yeye mwenyewe ndani moyoni mwake ana mgogoro. Pamoja na maendeleo makubwa ya teknolojia ya sayansi na kuvaa vizuri na kusafiri vizuri na kufanya vitu vingi kwa haraka, lakini kama ungeweza kumwambia aina ya vitu ambavyo anavipitia moyoni, angetamani yale maendeleo yasiwepo, hiyo sayansi na teknolojia kubwa isiwepo, lakini aweze kuwa huru. Lakini si kwamba hakuna uhuru. Kama mtu amefikia wakati ambao ametendewa jambo baya sana ambalo haoni sababu yoyote ya kuweza kusamehe, ningetamani kukwambia kwamba uhuru wa kweli upo na hautafuti kwa kutumia nguvu zako nyingi sana. Katika hali ya kawaida, wakiwepo watu wawili wakawa wanadaiwa na mtu mmoja, na katika kudaiwa kwao, mmoja tuchukulie akawa anadaiwa shilingi milioni 5, mwingine akawa anadaiwa shilingi 50,000. Alafu yule mtu ambaye alikuwa anawadai akawaambia, kuanzia sasa nimewatangazia msamaha, siwadai nyote. Nikikuuliza hili swali na unaweza ukanijibu tu kwa haraka. Ni yupi kati ya hao wawili ambaye alikuwa anadaiwa milioni 5 na yule ambaye alikuwa anadaiwa 50,000 ambaye atampenda zaidi yule ambaye amemsamehe? Obvious, jibu litakuwa yule ambaye amekuwa amedaiwa shilingi milioni 5. Ndivyo ambavyo mtu yoyote ambaye yupo katika mazingira yoyote, aidha ya kuishi mfumo wote wa maisha, kwenye chochote kile ambacho alikuwa anakifanya, na akawa amekwisha kukosea kwa vitu vingi sana, na hata akafikia wakati ambao anafikiria kwamba kwa yale aliyotangulia kuyatenda jamii haiwezi kumuelewa wala haiwezi kumsamehe, hata Mungu aliyemuumba hamuamini kwamba anaweza kumsamehe. Lakini pia mtu ambaye amekosea kidogo mara nyingi anakuwa na wanaita self justification, ile hali ya kujihesabia haki kwamba nimefanya kitu kidogo, sio kitu kikubwa sana. Kwa hata akisamehewa, ya nimesamehewa kwa sababu I deserve it, ninastahili, kwa sababu sio kitu kikubwa sana ambacho nimekifanya. Bwana Yesu aliwahi kutoa mfano wa kitu kama hichi. Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu, ambaye ni kwa ajili yako, si swala la dini yako, dhehebu lako, wala mahali unapotokea. Wakati fulani alialikwa na mtu mmoja, kiongozi wa madhehebu ya Farisayo, walimu wa sheria. Na alipoalikwa alikuwa anaitwa Simoni. Kwa akawa amefika chakulani, akawa anakula na akiwa na marafiki zake wengine. Na baadaye akaja mwanamke mmoja ambao neno la Mungu linamuita mwanamke mwenye dhambi, mtu ambaye alikuwa na dhambi. Anatajwa kwenye kitabu cha Luka sura ya 7, lakini pia kwenye Injili ya Yohana sura ya 12 anatajwa kama mwanamke ambaye anaitwa Mariamu, ambaye alikuwa amekuja na nardo safi ya latri ambayo ilikuwa na marhamu, yani perfume fulani ambayo ni mafuta fulani ambayo ni perfume nzuri sana ambayo gharama yake ni milioni kadhaa kwa siku za leo. Yule dada alipoingia watu wote wakawa wanamshangaa kwamba inawezekanaje huyu mwenye dhambi aingie hapa ndani. Na watu wengine wakawa wanasema huyu Yesu kama angemjua huyu ni mwenye dhambi asingeweza yani hatuwezi kumwamini kama huyu Yesu ni nabii, kwa sababu kama ni nabii kweli sangemjua huyu ni mwenye dhambi, na kwa nini anamruhusu amkaribie? Huyu mwanamke akamkaribia Yesu Kristo, akaivunja ile nardo ambayo ya marhamu, alafu akachukua ile marhamu akaanza kumpaka Yesu Kristo, alafu akaanza kulia machozi ambayo akawa anasafisha miguu yake, alafu nywele zake akawa anamfuta. Kila mtu akawa anazungumza lake hapo ndani. Akamgeukia yule mwenye nyumba ambaye anaitwa Simoni, akamwambia, Simoni, nikwambie jambo. Akasema ya. Akamwambia kuna watu wawili ambao walikuwa wanadaiwa, mmoja dinari 500, mwingine dinari 50. Alafu katika wale bwana wote akawasamea. Akamwambia ni upi ambao unafikiri ataweza kumpenda sana yule bwana wake? Akasema ni yule ambaye amesamehewa kubwa. Akamwambia ni kweli, yeyote ambaye amesamehewa kubwa anapenda zaidi, na yule ambaye amesamehewa kidogo anapenda kidogo. Akamwambia huyu mwanamke, mimi nimekuja hapa kwako, wewe hukunipa maji ya kunawa wala kitambaa cha kuweza kunifuta, lakini mwanamke huyu nilipoingia hapa ndani, yeye amekuja kwa machozi yake ameniosha miguu yangu, kwa nywele zake amenifuta. Lakini wewe hukunipatia mafuta ya kunipaka, lakini huyu mwanamke amechukua hii marhamu nzuri amenipaka, na ameyafanya haya kwa ajili ya maandalizi ya maziko yangu. Kitu kikubwa ambacho alikuja kumwambia ni hiki, anasema hivi, kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Mtu ambaye anasamehewa kidogo anapenda kidogo. Kitu kikubwa kwako si vitu vingapi ambavyo umewahi kufanyiwa. Neno la Mungu linasema ya kwamba msipo wasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 15. Anachokitaka Mungu sisi tusamehe kama yeye jinsi ambavyo anatusamehe. Waza toka utotoni mpaka leo, Mungu amekusamehe na kukurehemu kwa vitu vingapi? Vitu vingapi ambavyo ulistahili kupotea na kufa? Vitu vingapi ambavyo hukustahili kuweza kuendelea kuwepo na kuwa na afya hiyo ambayo uko nayo, kuwa na kampuni ambayo uko nayo, kuwa na ushawishi ambao uko nayo, lakini Mungu amekurehemu, amekupenda, amekusaidia. Si swala la dini, ni swala la nini ambacho Mungu anafanya katika maisha yako. Lakini haitoshi, kipimo kile kile ambacho utapima kwa wengine ndicho ambacho nao utapimiwa. Ndio maana Mungu anatuhimiza ya kwamba tunaposamehe, hatusamehi kwa ajili kwanza ya wale ambao tunawasamehe, tunasamehe kwa ajili yetu. Kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba wapeni watu vitu, kwenye Luka 6:38, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa, Na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa maana kipimo kile mpimacho, au anaposema kipimo kile kile mpimacho, ndicho mtakachopimiwa. Akimaanisha kwamba jambo lile lile ambalo unalitenda kwa mwingine ndilo ambalo na wewe utatendewa. Ndio maana unasema kwamba utusamee makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe wengine ambao wanatukosea. Kwa hiyo kile ambacho unakifanya kwa mtu mwingine, kaa ukijua kwamba unajifanyia wewe, na unajifanyia kwa kiwango cha juu na kuzidi na kusukwasukwa mpaka kumwagika. Kama umeambiwa ufanye jambo fulani afu usipolifanya, ile jambo unajifanyia mwenyewe. Ukishindwa kuwa mwaminifu kwa mali ya mtu mwingine, utashindwa kuwa mwaminifu kwa mali yako wewe mwenyewe. Ukishindwa kufanya jambo la sirini ukiwa peke yako kwa uaminifu, ndivyo ambavyo mahali peupe utashindwa kufanya jambo ambalo unapaswa kulifanya. Yote haya ambayo nimetoka kuyazungumza sasa hivi, msingi wake mkubwa na nia yake kubwa ni kutukumbusha na kujua ya kwamba Mungu mwanzilishi wa msamaha anataka tusamehe chochote ambacho kimetusumbua katika maisha yetu, kwa sababu tukiachilia na sisi tunaachiliwa, tukisamehe na sisi tunasamehewa. Kipimo kile kile tunachowapimia wengine na sisi ndicho tutakachokipimiwa. Huenda umekuwa na shida ya kusumbuliwa kiafya au msongo wa mawazo au kuna mambo yanashindwa kuendelea katika maisha yako, ni kwa sababu ya kuwa katika gereza fulani la kutokusamehe. Mungu anazungumza na wewe leo, samehe, kwa sababu ni neema yake wewe kusamehewa na yeye, na yeye anakutaka usamehe, kwa sababu usipofanya hivyo, hata ile haki ambayo unafikiri kwamba uko nayo huwezi kuendelea kuwa nayo. Samehe na upate kusamehewa. Ikiwa leo unatamani kupokea msamaha mkuu kutoka mbinguni, kutoka kwa Mungu anayekupenda kwa upendo wa milele, ambaye atakusaidia kwa nguvu zake kuweza kusamehe. Wewe tumia tu hiari yako kuamua kusamehe. Ukiachilia utaachiliwa, na baraka za Mungu zitakuwa pamoja na wewe. Kwa sababu gani? Ipishilia hasira ya Mungu. Ukimweka mtu moyoni unajizuia wewe mwenyewe, lakini unapoachilia Mungu anakufanya upate kuwa huru. Kumbuka, tulisamehewa, tulipendwa tungali tu wenye dhambi, ili na sisi tuwapende na tuwasamehe wengine, hata kama wametangulia kufanya mambo mengi sana ya kutuuzi na kutuumiza. Ikiwa si Mkristo au huenda unajiita Mkristo, lakini hujawahi kuwa na uhuru wa kweli moyoni mwako, hujawahi kuwa na raha pamoja na vitu vingi vinavyokuzunguka, kuwa na mali, kuwa na pesa, kuwa na ushawishi, kuwa ni mtu maarufu. Leo msamaha ni kwa ajili yako. Yesu Kristo anataka kukusaidia, si tu kusamehe wengine, lakini pia wewe kusamehewa na yeye katika chochote ambacho umewahi kukifanya. Kumbuka, Mungu amehesabu nywele za kichwa chako. Anakujali na kukupenda, anakufahamu. Ni mfano mtu ambaye amemchora katika mkono wake. Anakukumbuka na kukutazama kila unapoenda. Halali hasinzii. Mtunga Zaburi anaandika akisema ya kwamba nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Anauliza swali, lakini anajijibu mwenyewe, anasema msaada wangu ni katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Alafu akisema kwamba asiyeacha mguu wake au mguu wako usisogezwe, asisinzie, akulindaye. Katika mambo yote unaweza ukawa una mawazo na wasiwasi, hili litakuwaje, nitawezaje kutoka hapa? Msaada wetu hautoki milimani, wala hautoki kwenye miti mikubwa, wala haupo kwenye maziwa na mito, wala upo katikati ya bahari, wala hauko kuzimu. Msaada wetu ni katika Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, asiyesinzia, asiyeuacha mguu wako usogezwe. Yeye akulindaye na kukupenda kwa upendo wa milele ndiye anayekusamehe na ndiye ambaye anakupatia nguvu ya kuwasamehe wengine ili wewe upate kuachiliwa. Unaweza ukaomba na mimi sala hii fupi kwa imani ya kumwamini Bwana Yesu na kumwomba radhi, kumwomba msamaha, kumtambua kuwa ndiye pekee ambaye anaweza kukutua mzigo ambao uko nao ndani ya moyo wako, ili pamoja na vitu vingi ambavyo Mungu amekujalia uweze kuwa na uhuru na utoke katika gereza la uchungu na masikitiko na majonzi. Na ukisamehe na kuachilia, unaweza kukuta hata yale magonjwa ambayo yalikuwa yanakusumbua yakaweza kuondoka, kwa sababu chanzo cha ugonjwa kimeguswa. Omba pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninakuomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea katika maisha yangu. Ingia ndani yangu kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nami ninapokea msamaha wako, nami ninawasamehe wote walioniumiza. Niponye, niweke huru, nitembee katika amani na uhuru wako. Kwa jina lako takatifu Bwana Yesu. Amen. Mungu amesikia, Mungu amekuelewa, Mungu amekusamehe, umeachiliwa, na wewe achilia kama jinsi ambavyo tumeomba kwa imani. Amini yale yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Tupo katika kipindi ambacho uhuru wa kweli upo, na ndio maana unausikia. Amani ya kweli ipo, ndio maana umeipata. Amani ambayo hukuipata kutokana na kuwa na pesa nyingi, kuwa maarufu, kuwa mtu mwenye ushawishi, kupendwa, kuwa na muonekano mzuri, isipokuwa ni Mungu ameitoa ndani yako, na hatia ile hukumu uliyokuwa nayo katika dhamiri yako imepata kuondoka, na sasa unajitambua kwamba ni mtoto wa Mungu. Kumbuka haya yanawezekana kabisa. Asante kwa kuweza kutazama Amazing Grace Season 2 episode namba 25. Tutakutana tena katika episode namba 26. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia namba hii ya simu kwenye WhatsApp, lakini pia hata kwa jumbe za kawaida 0655 13 17 10, lakini pia kwenye social media Facebook, Instagram, lakini pia hata Telegram na hata YouTube Wycliff Rupia. Tunaweza tukawasiliana huko, lakini kumbuka kila siku za Jumapili Wapo Mission International BCICMbeziBeach chini ya Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa, ambapo tuko barabara ya Bagamoyo, kituo ni Mbezi Beach Jogoo, karibu na kiwanda cha Interchick, karibu na ilipo Wapo Red FM, karibu na Spirit Melodies The Code of Heaven Studios, lakini pia karibu na Shalom TV Online. Hapo ndipo ambapo tunapatikana Wapo Mission BCICMbeziBeach, na kila Jumapili kuanzia saa 5 kasorobo mpaka saa 8 ni ibada za matendo makuu ya Roho Mtakatifu. Na safari hii tupo katika msimu maalum wa Operation ya Roho Mtakatifu 2020, Operation ya Roho Mtakatifu mwaka 2020. Karibu wewe ambao unatamani kukua kiroho na kumfahamu sana Bwana wetu Yesu Kristo, hasa wewe pia ambao umempa Yesu Kristo maisha yako, au wewe ambao unaendelea kutafuta uhuru wa kweli na amani. Lakini pia kwako wewe ambaye unatamani kuwa mwanafunzi kweli kweli wa Yesu Kristo, huduma za ujazo wa Roho Mtakatifu zinafanyika. Utajaa Roho Mtakatifu, utabadilishwa na kuwa mtu mwingine na kuweza kuwa na nia ya Kristo. Ninakushukuru sana, ninakutakia heri, ninakutakia amani ya Mungu ipate kuwa pamoja nawe. Kwa kuwa umesamehe, nao umepata kusamehewa. Kwa kuwa umeachilia, nao unaachiliwa. Kwa kuwa umetoa kipimo hicho ambacho umekitoa, ndicho nao utakachopimiwa na kurejeshewa kifuani mwako, kipimo cha kujaa, kusukwasukwa na kumwagika. Karibu katika uhuru wa kweli. Yesu Kristo amekupenda hivi upeo. Siku moja tutakutana mbinguni kama tutaonana uso kwa uso hapa duniani. Asante sana.